If I were able to run for a third term, Michelle would divorce me. So
A to Z kuhusu ndoa ya Barack Obama na Michelle kudaiwa kutaka kuvunjika. Ni dhahiri kwamba miongoni mwa ndoa za watu mashuhuri zilizokuwa na mashabiki wengi duniani katika miaka ya hivi karibuni ni aliyekuwa rais wa 44 wa Marekani kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2017, Barack Obama na mkewe Michelle. Mastaa wa muziki duniani kote wamechomekea mashairi kwenye nyimbo zao wakisifu couple hiyo, hasa kutokana na jinsi Obama kabla hajawa rais, alipokuwa rais na hata baada ya kustaafu alivyokuwa akionyesha mapenzi ya dhati hadharani kwa mkewe huyo. Hata hivyo, kwa wiki kadhaa sasa hali si shwari kwa wawili hao na inaonyesha dhahiri kuna jambo ambalo halipo sawa. Kabla ya kuendelea, kuna jambo ambalo ni muhimu likawekwa sawa. Oktoba mwaka 2022 ziliibuka tetesi kuwa Obama alikuwa na uhusiano wa siri na mwanamama aitwaye Jennifer Aniston mwenye umri wa miaka 55. Mengi yalizungumzwa, lakini si Obama wala mkewe Michelle aliyethubutu kufungua mdomo na kuelezea tetesi hizo, ingawa kwa mwanamama Jennifer aliyekuwa akituhumiwa, yeye hakukubali kukaa kimya. Mara kadhaa Jennifer alijitokeza hadharani na kukanusha vikali tuhuma hizo, akieleza kwamba yeye na Obama wamewahi kukutana mara moja tu
That one's a little bit true, right?
It's a little true.
Yeah.
na ilikuwa ni kwa sababu za kikazi, huku akieleza kwamba mwanamama huyo alikuwa akifahamiana vizuri sana na Michelle kwa muda mrefu na asingeweza kuthubutu kumsaliti. Hilo likapita na maisha yakaendelea mpaka wiki chache zilizopita mambo yalipoanza kuchemka upya. Kengele ya kwanza ya hatari ililia Januari 9 mwaka 2025 kwenye mazishi ya aliyekuwa rais wa Marekani Jimmy, ambapo kwa mara ya kwanza Obama alionekana kwenye mazishi hayo akiwa peke yake bila ya mkewe Michelle kama ilivyokuwa imezoeleka. Ni hapo wadadisi wa mambo walipoanza kuhoji kwamba ni nini kimesababisha Michelle avunje mwiko wa muda mrefu wa taifa la Marekani wa marais waliopo hai kuambatana na wake zao kwenye shughuli za kitaifa kama mazishi hayo ya Jimmy. Ikielezwa kwamba wakati huo Michelle alikuwa Hawaii kwa mapumziko binafsi, wakati Obama akionekana peke yake kwenye mazishi hayo akipiga soga na Donald Trump, ambapo kampeni zake zilizomuweka madarakani ziliwafanya watofautiane kisiasa kwa muda wote wa kampeni. Ni hapo ndipo maneno ya chini chini yalipoanza kusikika kwamba moto ulikuwa unawaka kwenye ndoa yao. Sababu nyingi zilitolewa kujaribu kuelezea kwa nini Michelle hakuhudhuria mazishi hayo, lakini bado ilikuwa dhahiri kwamba kuna jambo halipo sawa, ingawa si Obama wala Michelle aliyekuwa tayari kulizungumzia. Siku chache baadaye, wakati bado mambo hayajapoa, tukio lingine likatokea ambapo Michelle hakuonekana kwenye sherehe za uapisho wa Rais Donald Trump aliyekuwa akiingia madarakani kwa muhula wa pili. Obama akaonekana kwa mara nyingine akiwasili kwenye shughuli hiyo ya kitaifa akiwa peke yake. Kelele zikazidi, ambapo taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba amekacha uapisho huo kwa sababu hakuwa akimuunga mkono Trump tangu kipindi cha kampeni, badala yake yeye na mumewe wakimuunga mkono Kamala Harris.
My husband and I sadly know a little something about this. For years, Donald Trump did everything in his power to try to make people fear us. See, his limited, narrow view of the world made him feel threatened by the existence of two hardworking, highly educated, successful people who happen to be black.
Kwa mara nyingine jambo hilo ambalo likawa gumzo, huku kila mtu akiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nini kimesababisha tena Michelle paka afanye jambo ambalo ni kinyume na desturi za Wamarekani, ambapo imezoeleka kwamba marais wastaafu lazima waongozane na wake zao kwenye shughuli za kitaifa kama hiyo. Mengi yakazungumzwa kuhusu kutoonekana kwa Michelle akiwa na mumewe. Wapo wanaoeleza kuwa alikuwa akisimamia msimamo wake wa kuonesha hadharani kutomuunga mkono Trump,
Throwing out theories like Michelle and Barack getting a divorce, or is Michelle's absence simply fueled by a passionate hate for Donald Trump?
So we are going to go undercover.
lakini wengine wakaenda mbali zaidi na kueleza kwamba kuna jambo halipo sawa kati ya Obama na mkewe Michelle. Wakati gumzo likiendelea, ndipo mwanamama ambaye ni blogger maarufu jijini Washington, Meghan McCain, akalipua bomu lililochafua kabisa hali ya hewa.
Mwanamama huyo amedai kwamba anazo taarifa za uhakika kutoka kwa watu wa karibu wa familia hiyo kwamba wawili hao hawapo sawa kwa muda mrefu na kwamba kila mmoja anaishi kivyake vyake, huku akizidi kuongeza kuwa tetesi zinazozungumzwa kuhusu kutaka kupeana talaka huenda zikawa za kweli.
Confirms something is definitely going on between her and Barack.
Akizungumza na mwandishi wa habari Tala Palmi kupitia podcast, Meghan amesema amekuwa akisikia tetesi kuhusu wawili hao kutaka kupeana talaka, taarifa anazopewa na watu wa kuaminika wa karibu na familia hiyo. Nimekuwa nikisikia tetesi hizi kwamba wanataka kupeana talaka kutoka kwa watu wa heshima. Sizungumzii mitandao ya udaku kama TMZ au Perez Hilton, nazungumzia kuhusu watu makini wakiwemo waandishi nguli wa habari ambao wamenithibitishia kwamba tetesi za Obama na Michelle kutaka kupeana talaka ni za kweli, alisema.
I have been hearing this rumor that the Obamas are getting a divorce by reputable people. I'm not talking about TMZ.
Yeah.
I'm not talking about Perez Hilton, although I love him. He's my friend. I'm talking about very serious journalists telling me that they're hearing that the Obama divorce rumors are true. Do you agree with that? Have you heard that? Do you think it's just garbage?
Oh, yeah. I mean, I've certainly heard it for a while, even before Michelle said she wasn't coming.
Wadadisi wa mambo sasa wameanza kuunganisha matukio na wengine wameanza kuamini kwamba huenda kinachoelezwa na Meghan ndiyo ukweli wa mambo, kwamba Jini Mkatakamba ameitembelea ndoa hiyo ya rais wa kwanza mweusi wa Marekani na mkewe Michelle. Kwa mara ya kwanza Obama na Michelle walikutana June mwaka 1989, ambapo mwanamama huyo aliajiriwa kwenye kampuni ya Sidley Austin ambako alipangwa kuwa mshauri wa Obama kwa muda wa miezi mitatu. Ni hapo ndipo ukaribu wao ulipoanza, ambapo mwaka 1991 walivalishana pete ya uchumba na mwaka mmoja baadaye, Oktoba 3 mwaka 1992 walifunga rasmi ndoa. Ndoa yao ikafanikiwa kujibu, ambapo walipata mtoto wao wa kwanza Malia Ann aliyezaliwa mwaka 1998 na kufuatiwa na mdogo wake Natasha au maarufu kama Sasha aliyezaliwa mwaka 2001. Hata hivyo, hayo yote bado yanabaki kuwa tetesi, lakini kama Waswahili wanavyosema, muda huwa hauongopi. Ni swala la muda tu kabla ya ukweli wa kila kitu kujidhihirisha wazi. Mwandaji wa makala haya ni Hashim Azizi, Hansh Power, Hansh Papere. Mimi ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, call me Ball Dancer. Hii ni Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.